Karibu kwenye simulizi ya Mgeni wa Usiku. Ni simulizi nzuri na ya kusisimua. Mvua ilinyesha kwa nguvu ikipiga katika madirisha ya chumba cha Bi Hawa kwa kishindo. Aliinamia kitabu chake akijaribu kupuuza upepo uliohuzunisha mazingira. Saa ya ukutani ilipiga kelele zake mbili, ilikuwa saa 8 usiku. Mara ghafla, mlango wa mbele uligongwa kwa nguvu. Bam, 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 uligongwa mara tatu. Hawa alitetemeka saa hizo, nani angeweza kumtembelea? Aliishi peke yake kwenye nyumba ya ghorofa, mbali kidogo na makazi ya watu wengi. Akasimama taratibu akipiga moyo konde akielekea mlangoni. Alipoangalia kupitia tundu la mlango hakuona mtu yoyote, lakini alipogeuka akaona kivuli kirefu cha mtu kupitia pazia la dirisha. Mwili wake ulijaa ubaridi wa hofu, akasita kwa sekunde chache. Lakini kabla hajachukua hatua, sauti nzito ya kiume ilisikika kwa nje. Bi Hawa, tunajua uko ndani, fungua mlango. Mapigo ya moyo wake yalienda kasi, hakutambua sauti hiyo. Alienda nyuma taratibu, akinyata akielekea kuchukua simu yake ili apigie polisi. Lakini kabla hajashika simu, umeme ukakata, giza nene likatawala chumba. Mlango ukagongwa tena, safari hii uligongwa kwa fujo zaidi. Tunajua uko ndani, fungua mlango, Bi Hawa aliwaza. Je, ni nani hawa na wanataka nini? Bi Hawa alichukua kisu jikoni akajificha nyuma ya sofa. Alihisi pumzi ikipungua. Moyo wake ulidunda mithili ya ngoma inayopigwa kwa haraka. Mara ghafla mlango ukaanza kufunguka taratibu. Je, ni nini kilimkuta Bi Hawa? Subscribe, like, kushare na kucomment ili ujue ni nini kimeendelea. Welcome back.